And in similar news, Nairobi Senator Johnson Sakaja has been given the all clear by the IEBC. We are now joined over phone by Chris Thairu, who is at the venue to give us more. What are we learning at this point, Chris?
To you. It has been a long wait for Nairobi Senator Johnson Sakaja, who is eyeing to be the governor for Nairobi County. He was here at the Kasarani Sports Complex to meet the IEBC official for clearance, and after waiting for 6 good hours, finally he has been handed over that certificate of clearance. There were some issues to do with his education, and as long as alongside his deputy or his running mate, Muchiri, who hails from Nyandarua, there were some transcripts that they were waiting for from Kenyatta University. And what is happening now is that Johnson Sakaja, who is the senator for Nairobi, he is addressing his supporters, acknowledging that certificate. And it's been a long wait for him. And let's just listen in on what he has to tell his supporters.
Wote wakuje tuone wale viongozi tuko nao. Sasa kujeni. Mheshimiwa Nixon Korir, we'll go one by one. Tuzipande wote. Haya, wacha tuanze na Kasarani. Sawa sawa. Huyu ni Mwaura Samora, anza.
Sakaja wewe! Sakaja wewe! Nashukuru sana, mimi naitwa Mwaura Samora, MC Clay City, na tuko hapa kusupport Sakaja mpaka mwisho. Huyo ndio gavana wetu, si ndio? Si ni kijana ataweza kazi safi. Hao wengine tukula kule, tunakula kura kwa Sakaja.
Asante sana. Ukibonga unaweza shuka.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninashukuru Mungu siku ya leo, maana CBD tuko na mtu ambaye anamjua Mungu, Nairobi pia tumejua mtu ambaye anamjua Mungu. Ni kweli tunaendeleza nchi yetu tuio.
All right, and far from politics and on to matters manufacturing, Pwani Oil, the manufacturer of many